Habari za siku ya leo. Siku ya leo tumekutana tena kwenye darasa letu, tunaenda kuangalia utengenezaji wa shampoo. Tunafahamu wazi kwamba shampoo ni bidhaa ambayo inatumika sana katika matumizi mbalimbali ya kuoshea nywele, zaidi masaluni, lakini watu wengine pia huwa wanatumia hiyo shampoo kwa ajili ya kuogea pia. So tunafahamu kwamba bidhaa yoyote ili iweze kutengenezeka lazima kuwepo na viambata au zile ingredients za kutengeneza hiyo bidhaa. Lakini pia hivyo hivyo kwenye shampoo tunaona kwamba kuna malighafi ambazo lazima uziunganishe ili kuweza kupata hiyo shampoo. Na malighafi ya kwanza kabisa ambayo tunaiona kwenye somo letu au darasa letu la siku ya leo la utengenezaji wa shampoo, kuna malighafi ya kwanza ambayo inaitwa Siles. Kazi ya Siles ni kutoa povu. Lakini pia tuna malighafi ya pili ambayo inaitwa sulfonic. Sulfonic acid kazi yake ni kutoa povu, lakini pia kazi ya sulfonic acid ni kuondoa ule uchafu ambao unakuwepo kwenye labda bidhaa au nywele zile ambazo zinaoshwa. Tunafahamu kwamba sulfonic acid unaweza ukaiapply pia hata kwenye sabuni ya maji na bidhaa zingine zozote zile, lakini unapoiapply sulfonic acid, maana yake unaifanya ile bidhaa yako iwe na ule uwezo wa kwenda kuondoa ule uchafu ambao labda kwenye sakafu au kwenye nguo au kwenye nywele, itategemeana na hiyo bidhaa ni special kwa ajili ya kutengenezea nini. Malighafi ya tatu ni chumvi au sodium chloride. Chumvi zikiungana na siles zinatengeneza uzito wa ile bidhaa, labda kama ni ya shampoo au sabuni. Natolea mfano zaidi kwenye sabuni kwa sababu bidhaa ya shampoo na sabuni hazitofautiani sana katika malighafi zake, lakini hata katika utengenezaji wake pia, hata katika matumizi yake vile vile, tofauti ni ndogo sana pale. Lakini tunafahamu malighafi nyingine, tuna soda ash. Kazi ya soda ash ni kuneutralize ile acid, sulfonic acid. Unapo apply acid ina uwezo wa kumletea athari mtumiaji anapoenda kutumia, lakini lazima uapply kitu kingine ambacho kitaenda kuineutralize ile kemikali isiyo na athari kubwa katika labda mwili wa mtumiaji, aidha kichwa, inategemeana na inaenda kutumika katika mazingira gani. Lakini unapo apply soda ash kwenye acid, maanake inaipunguza kasi au nguvu ile acid. Kwa kazi ya soda ash ndio hiyo. Lakini malighafi nyingine tunafahamu kwamba kuna perfume. Perfume kazi yake kubwa ni kuleta manukato, ili kwamba ile perfume iweze kunukia vizuri. Na manukato pia ziko za aina nyingi, kuna lemon, kuna orange, kuna lavender, kuna strawberry, kuna yomo, kuna mixer, kuna lavender na perfume zingine nyingi. Kwa hiyo utakuwa una apply kulingana na wateja wako wanapenda perfume gani au mwenyewe unapendelea perfume gani. Lakini malighafi nyingine au ingredient ambayo inafuata ni preservative, kwa ajili ya kufanya preservation ya bidhaa. Mfano, unapotengeneza shampoo, shampoo ni bidhaa ambayo inachanganywa na maji. Kwa hiyo after muda fulani lazima itaharibika au ita expire. Na ile expired ya bidhaa inaletwa kwa kile ulichokiapply kwa ajili ya kutunza bidhaa. Kwa preservative kazi yake kubwa ni kutunza ile shampoo. Mfano, unapotumia labda citric acid, wengine wanatumia formalin, japo zingine zimezuiliwa. Kwa hiyo itategemeana. Kwa zaidi unaweza ukachukua kitabu hapo ili uweze kujifunza zaidi. Kitabu cha Miliki Kiwanda Chako kina uwezo wa kukusaidia katika kutengeneza bidhaa mbalimbali. Nimekiandika kitabu ambacho nimekiandikia bidhaa nyingi sana, ambacho kikichukua wewe unaweza ukawa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani ukiwa nyumbani. Kwa preservative kazi yake ndio inatufanya sisi tupate expiry date ya bidhaa husika. Mfano, bidhaa za maji nyingi ukiapply citric acid, hiyo bidhaa yako ina uwezo wa kukaa mwaka mmoja mpaka mwaka na nusu. Itategemeana na zile ingredient ambazo umeziapply kule, uzito na nguvu ya zile chemical au ingredients ambazo umeziapply kule. Lakini pia malighafi nyingine, rangi. Kazi ya rangi, kazi kubwa ya rangi ni kuifanya bidhaa yako iwe na muonekano mzuri, na hiyo ndo kazi kubwa ya rangi. Rangi haina mambo mengi. Rangi kazi yake ni kuleta ule muonekano wa bidhaa, labda blue, pinki, njano, blue, nyekundu, silver na rangi zingine nyingi ambazo hii utaweka kulingana na pendekezo lako mwenyewe, aidha wateja wanataka au wewe mwenyewe pia unataka. Malighafi nyingine ni glycerin. Glycerin kazi yake inakufanya baada ya kutumia ile bidhaa mikono isipauke. Tufahamu kuna baadhi ya sabuni ukizitumia mikono yako inabaki kuwa imepauka, Na kinachosababisha hivyo ni kwamba ile bidhaa imekosa upungufu wa glycerin. Bidhaa yoyote ukiapply zaidi sabuni za maji, ukiapply glycerin after matumizi, baada ya kutumia ile sabuni, utashangaa mikono yako inabaki na unyevu unyevu fulani ambao unaifanya ile mikono yako isiweze kupauka. Lakini ingredients nyingine, malighafi nyingine ni CDE. CDE na glycerin kazi zake zinafanana kwa kiasi fulani, isipokuwa CDE imeenda mbali zaidi. Glycerin inahusika na kuto kupausha mikono au ngozi baada ya kutumia labda kama ni shower gel. Shower gel tunafahamu ni sabuni ya maji ambayo inatumika katika kuogea. Kwa hiyo ukiapply glycerin, mtu anapotumia hata baada ya kumaliza kuoga, basi anabakiwa na ule hali wa unyororo wa ile ngozi yake. Kwa hiyo CDE kazi yake ni kuleta ule mng'ao, unakuta bidhaa inawaka kama glasi fulani hivi kijani, lakini inafanya kama ina mng'ao fulani, kama kuna taa fulani inapiga mule ndani kwenye ile bidhaa. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ya CDE, pamoja na kuweka ulaini wakati unasafisha au unafua, kuna ulaini fulani ambao unaupata kwenye mikono ambao unaletwa na CDE. Lakini malighafi nyingine ambayo tunaiona siku ya leo ni Alkatu. Alkatu kazi yake kubwa ni kuleta uzito wa bidhaa. Mtu anataka labda iwe nzito zaidi, kwa lazima uapply Alkatu, na Alkatu lazima uiandae. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba zangu hapo, unaweza ukanitext au WhatsApp, then nitakuwa active, nitakusaidia kwa namna moja ama nyingine, au ukachukua kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, soft copy, hard copy, popote pale nitakupostia. Kuna PDF lakini pia kuna hard copy, vyote vinapatikana. Lakini pia kwenye shampoo hapo tutakuwa tumetengeneza sabuni ya maji. Kwa hiyo sasa ukitaka sasa iweze kurutubisha zile nywele, lazima uta apply aloe vera concentrated au aloe vera extract, lakini pia unaweza ukaweka paralyzer kwa ajili ya kurutubisha zile nywele zibaki kuwa katika hali nzuri ya rutuba, na zikichanwa zisikatike, ziache kukakamaa pia. Kwa hiyo niwaalike sana kwenye channel hii ya YouTube muweze kujifunza vitu mbalimbali. Kwa wale ambao hamja subscribe pia mnaweza mkasubscribe, mkalike, mkashare, mkatoa maoni yenu pia. Kwa hiyo karibuni sana.